We are about to begin.
Mkutano wa kilele wa kila mwaka wa Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira umeanza rasmi leo hii nchini Azerbaijan, huku nchi zikijiandaa kwa mazungumzo magumu kuhusu ufadhili kufuatia mwaka uliogubikwa na majanga ya hali ya hewa kote duniani.
It is a great pleasure to join you here in Baku for the opening of COP29.
Mkutano huu baada ya rais wa mkutano uliopita Sultan Al Jaber kumpokeza rais wa sasa Mukhtar Babayev mamlaka ya kuongoza vikao vya mataifa wanachama mwaka huu.
Let us show the world that we have the determination to unite, the responsibility to act, and the will to deliver. I thank you.
Mkuu wa sera ya mabadiliko ya tabia nchi wa Umoja wa Mataifa Simon Stiell akifungua jukwaa kwa kutoa wito kuwa wakati umewadia wa kuonyesha kwamba ushirikiano wa kimataifa hujagonga mwamba kuhusiana na ufadhili wa mabadiliko ya tabia nchi.
We cannot afford to continue upending lives and livelihoods in every nation. So let's make this real. Do you want your grocery and energy bills to go up even more? Do you want your country to become economically uncompetitive?
Usemi wake ukiungwa mkono na rais wa mkutano wa mwaka huu ambaye amezionya mataifa tajiri zinazojivuta kukubaliana na lengo jipya la ufadhili kuachana na dhana potovu kwamba ufadhili wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ni msaada kwa mataifa yanayokua.
Our plan is based on two pillars: to enhance ambition and enable action. This means setting out clear climate plans and delivering the finance we need. These two pillars are mutually reinforcing, each sending a strong signal to the other.
Amethibitisha kuwa mahitaji ya ufadhili huo ni mkubwa kuliko kiwango ambacho kinaweza kupatikana kwenye uhalisia, huku akidokeza kuwa mazungumzo yanatarajiwa kuwa magumu mno katika kongamano hilo.
This investment pay off. And second, we are all in this together. Nothing has a greater impact on the security, prosperity, and well-being of all nations than climate change.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi anaongoza ujumbe wa Kenya unaojumuisha mawaziri wakiongozwa na waziri wa mazingira Aden Duale na maafisa wakuu serikalini watakaokuwa wanaelezea ulimwengu jinsi Kenya inajikinga kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Victor Kayanda, Undugu TV.